Jonas nimetoka na
Hivi unakosa kazi za kufanya mpaka umeniita hapa?
Hivi unaona uko sahihi mimi Jonas kuniacha? Mbona sijai kuharibia kwa mabana zako?
Eh, dada. Nilikuwa napiga zangu mbele. Na una la kunifanya ndio nimemwambia.
Oh. Dada unajikuta hivi unahisi nashindwa kukudhibiti au? Sorry.
Viper, inaonekana umetusubiri kwa muda mrefu sana,
Sahi.
lakini hakiwezi kubadilika kitu chochote. Nadhani unatambua sheria zetu.
Mobius, usifurahie kwa sababu hichi kipo kwangu tu. Mimi hapa nipo kitanzini. Nimewaita hapa ili mnisaidie. Tuongee na Alpha. Ikiwezekana hii issue ya mdogo wangu iahirishwe.
Haiwezekani. Kama ilivyokuwa awali, ndugu zetu walipokosea walirekebishwa. Kwa nini iwe kwako tu? Babu yangu alipogundulika na binadamu kuwa ni jamii yetu, aliuawa. Mdogo wako yeye ni nani? Na hana msaada wote katika
Hivyo kwa nini kwa hivyo? Hivi yani au lakini lazima kuna njia hapa. Lazima kuna njia hapa ya kuweza kufanya jambo hili. Yaani mdogo wangu mimi siwahi. Mobius. Stefan.
Viper, najua unampenda sana mdogo wako, lakini sheria ni msumeno, utakata huku na huku.
Taka utafuata na usipotaka utafuata vile vile. Kwa hiyo hapo cha msingi ni kukubaliana nalo tu kaka. Hapana. Hapana.
Kumbuka yeye ndio mdogo wangu wa pekee. Sasa mimi naweza vipi kumsahau labda?
Hata mimi babu yangu alikuwa ni babu yangu wa pekee, lakini alipokosea sheria ilipita na yeye. Vipi hapo tuko tofauti ndugu?
Useme hivyo Mobias. Kumbuka yule pale ni mdogo wake wa damu. Ninachokuomba ni kitu kimoja. Wewe ni mwanaume. Na sio mwanaume tu, ila ni mbwa mwitu. Piga moyo konde. Liache lipite na utasahau.
Mimi nimsahau mdogo wangu. Hivi nakuingia akilini hiyo? Au nyinyi mmechanganyikiwa ni mimi?
Acha upumbavu. Mdogo wako kashakosea na wakulungu wameshaamua. Sisi ni hakuna nani tupinge. Stefano, tuondoke.
Basi mtoto thabiti au?
Haiwezekani. Walipokosea waliwajibishwa. Mdogo wako yeye ni nani? Na hana msaada wote katika jamii.
Mobius. Hivi unaongea nini? Unaongea nini wewe? Unaongea nini?
Hii ni ardhi takatifu, haihitaji vita. Wala malumbano ya ovyo hayatakiwi. Kwani mnagombana nini kwa nini? Simameni. Bwana Viper, ndugu yako tayari ameshafanya makosa. Lazima uwajibikie makosa yake. Sioni sababu ya wewe kuwashawishi ndugu zako mkawape sheria ya ukoo wetu. Hili limeshapita. Jiandae kwa ajili ya msiba wa ndugu yako.
Ndio. Sasa wewe ni Alfa. Lakini hata mimi siku moja nitakuja kwa Alfa kama wewe.